Kuhusu leo? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka, wewe useme ni nini? Mwaka 2026. Bwana Yesu asifiwe. So ni jambo zuri 2026. Ehe. So tumekuwa tunafunzwa hapa na mtumishi wa Mungu Kezia. Najua hakujisema neno lake, jina lake Kezia Pendo. Anaitwa Kezia. So akawa anatufundisha neno kuhusu umoja. Sema umoja. Umoja. Sema umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali palipo na kikundi cha watu, palipo na watu wote ambao wamekuja pamoja, lazima kuwe na umoja. Ndio maana unasikia wamekuja pamoja. So ikiwa wako pamoja, lazima wawe na umoja. Bila wao kuwa na umoja, mambo itakuwa vigumu kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sema si mimi. Sema si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo taka tukapate kuomba roho ya umoja ikapate kukaa ndani ya watu wa Mungu, ndani ya watoto wa mbinguni, ndani ya watu wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si wa dunia hii, sisi ni wa mbinguni. Ndio maana unaona hata shetani akitaka kutufanya vibaya hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hatatuweza siku zote. Bwana Yesu asifiwe. So tunazungumzia kuhusu umoja. Umoja ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa na ni zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata familia, mama na baba wasipokuwa na umoja, yani ya kwamba wanapoketi pamoja wanazungumza mambo ya watoto wao pamoja na maendeleo yao pamoja, inakuwa ni vigumu kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri ukapate kuona nafasi nzuri ya kuketi na mwenzako, kumwambia mwenzako, haya, mimi ndio hizi nimeleta, na wewe umeleta ngapi? Ndio hizi. Haya, sasa wacha tupange, tutafanya namna gani? Haya, tutalipa hii, tutalipia hii, twende tukachukue chakula tuweke stock hii, tufanye hivi, tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na uwe ni umoja wa kweli, maana kuna wengine huwa wanajifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wanajifanya
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, kumega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe,
na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, kumega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao na kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza watu wote.
wakimsifu na kumpendeza watu wote. Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wao hawa walikuwa wana utofauti kidogo na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wakikutana kwa ushirika, wanaenda pika, wanakula pamoja. Biblia inasema kwamba walishiriki chakula chao kwa furaha, kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani walikuwa wanafanya mambo kwa pamoja, na ndipo unaona maandiko yanasema kwamba Bwana akalizidisha kanisa kwa sababu ya ule umoja waliokuwa nao. Walikuwa wamepanga ya kwamba tukikutana kwa ushirika lazima hapo papikwe mapilau, lazima mahamri pale, lazima chai pale ipikwe, yani tule chakula cha kiroho, neno la Mungu, alafu tena tule cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na sasa. Saa hii mambo yamegeuka, ni tofauti. Wakati huo ulikuwa hivyo. Ndio ndiposa unaona wakati huo walikuwa walipatana ya kwamba kila mmoja auze vilivyo vyake, aviuze, halafu avipeleke kanisani, viwekwe madhabahuni, ili ya kwamba walikuwa wanakula pamoja.
Unauza huko vitu vyako, unakuja navyo hapa, kama ni pesa zinanunua chakula, tunakula pamoja. Ilikuwa ni kwamba mtu afanye kule kwake, walikuwa wanatengeneza pale kanisani. Wakati huo ndivyo walivyokuwa wamepatana, tofauti na leo. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa sababu walikuwa wamepatana, na maandiko wanasema kwamba ndio yenu na iwe ndio, na kama ni la iwe la. Tukisema kwamba njia hii tusiendee, sote hatuiendei. Si wengine hawaendei, wengine wanakwenda, itakuwa si umoja. Lakini sote tukisema hii hatufuati, sote hatufuati. Tukisema ya kwamba tunafuata hii, sote tunafuata hiyo. Tukisema kanisani ni saa 3:30, sote saa 3:30. Kule kuna mvua, kule hakuna mvua, sote tunafika saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Pokea roho ya umoja katika jina la Yesu Kristo. Tukapate kuwa na umoja kama kanisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So walikuwa na ule umoja. Ndiposa huko mbele maandiko anasema kwamba Bwana akalizidisha kanisa. Kwa sababu walikuwa na umoja, walikuwa wakienda kanisani, wakirudi nyumbani wanashuhudia na watu wengine. Ukitoka hapo kafanye bidii upate mtu Jumapili uje naye hapa. Kila mmoja hapa aje na mwenzake Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Bwana akalizidisha kanisa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumaanisha kila Jumapili, kila ushirika lazima kulikuwa kunakuja watu wapya. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo roho ya kuhubiri watu katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo roho ya kuhubiri watu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wahubirie huko na uwaombee na uje nao. Kila mmoja akifika hapa aniambie mtu wangu ndio huyu nimemleta. Mtu wangu tena ufunge na kuomba kumuombea huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwamba Bwana akalizidisha kanisa, na yote hiyo ni kwa sababu ya ule umoja waliokuwa nao. Kwa mfano hivi ambavyo nimesema ya kwamba kila mmoja anapoenda akafanye bidii, hubiria mtu, muombee mtu, uje Jumapili, basi hiyo ndio kazi. Tuko wangapi hapa? 1 2 3 4 5 6 7 8 10 12 12 13. Watu wengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kuja watu wengine ambao ni sawa na vile tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si wengine watasikilizia madirishani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Na kama kuna mvua, sasa wako dirishani kwa inanyesha.
Sikia, watu kama kunatoka neno wanasahau ya kwamba wananyeshewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasahau ya kwamba wananyeshewa. Hata mtu anaweza kuja na mwavuli wake, yuko pale pale anasikia, kwa sababu neno la uzima latoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hii madharau yetu tuko nao saa hii. Ati nimechelewa kwa sababu kulikuwa kuna mvua. Iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Iko wapi? Watu wana mvua inanyesha na wameshikia miavuli, wanasikiza neno kwa sababu wanajua hapana mahali pengine ambapo wanaweza kupata uzima ni kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima watu wa Mungu wakawe serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea hiyo roho ya kuwa serious katika jina la Yesu Kristo. Uache mchezo mchezo tangu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Bwana akalizidisha kanisa, watu wakaokolewa, watu wakaokoka, watu wakafunguliwa, watu wakatakaswa, watu wakainuliwa, watu wakabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na ule umoja. Ndiposa kitabu cha pili kinasema nini? Kitabu cha pili anasema ni Yohana. Yohana 10:30 anasemaje? Soma mara moja. Yohana 10 mstari wa 30. Yohana 10 mstari wa 30 anasemaje?
Mimi na Baba tu umoja.
Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Kumbuka Yesu ndani yake yuko na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa Hivyo akisema Yesu kwamba mimi Yesu na Baba tu umoja, inamaanisha kwamba pia Roho pia yuko pale pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata hapa Yesu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, jeshi la mbinguni liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utukufu wa Bwana uko hapa, tunalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuingii pepo. Haleluya. Hapa hakuingii magonjwa. Ukiingia hapa kama mgonjwa unaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wachawi wanakuteka huko, wanapigwa. Tunaachilia upanga, tunawakata shingo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wachawi, kama kuna waganga ambao wanakufuata maisha yako, wanafuata jamii yako, tunaachilia upanga wa Roho ambao neno la Mungu, tunawakata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Sema tunawakata. Tunawakata tena shingo. Tunawakata shingo. Tunawakata shingo. Wachawi na waganga tunawakata shingo na mapepo yao tunayakata shingo kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia tunasema pamoja, na vile nitakavyokuwa nafanya pia wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe. By so doing mambo yanafanyika katika maisha yako. Ninajua uko na maadui. Hakuna mtu ana maadui. Haleluya. Haleluya. Ama kunaye hapa hana maadui? Kunaye hapa ambaye hata wachawi ni wa marafiki, hawamfanyi lolote, waganga hawamfanyi lolote, mapepo hawamfanyi lolote, basi tutakuangalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mapepo marafiki zako, wachawi na waganga ni marafiki zako, wewe hautufai hapa, na tutakuombea hiyo mapepo itoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakawa na umoja. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Haleluya. Na Roho Mtakatifu wako pale, wako pamoja. So ukimwona Yesu, haleluya, huwa umemwona Baba na umemwona Roho Mtakatifu. Watu wanapokutazama wewe, wanakuona wewe, wanakuona kunaye yule ambaye hawamuoni, lakini yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako, na pia Baba yuko pale. Bwana asifiwe. Hivi ulivyokuwa unatembea unakuja hapa, ni Mungu alikuwa anatembea anakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa ukienda kwako kazini, ni Mungu anatembea anaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa ukienda sokoni, ni Mungu anaenda wapi? Sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana wewe na Baba na Yesu na Roho Mtakatifu tu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi na Mungu wetu, sisi na Yesu, sisi na Roho Mtakatifu, sisi na jeshi la mbinguni, sisi tu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. So tunapofanya kazi tunafanya kwa pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunafanya jambo fulani, tunafanya kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafanya kwa pamoja. Yesu anapotembea, anapoenda kufungua watu, anafungua pamoja na Baba yake. Ndio anasema kwamba mimi na Baba tu moja. Siku moja akaulizwa na wanafunzi wake wakamwambiaje? Tuonyeshe. Anasema tuonyeshe Baba. Wanafunzi wake walimwambia tuonyeshe Baba. Haleluya. Yesu akawajibu akawaambia, yaani tumetembea na nyinyi, tumekuwa pamoja na nyinyi, Bwana Yesu asifiwe, lakini hamumjui Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Yesu anawashangaa. Yaani tumekuwa pamoja wakati wote, tunakuwa pamoja, tunatembea. Haleluya. Yesu anawaambia kwamba aliyeniona mimi amemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuona wewe, Bwana Yesu asifiwe, anamuona Baba. Nikikuangalia hivi, ninamuona Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Namuona Mungu ndani yako. Namuona Yesu ndani yako. Naona Roho Mtakatifu ndani yako. Ninapokutazama, ninaona ule umoja wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Naona roho iko ndani yako, naona Yesu yuko pamoja na wewe, naona Mungu yuko na wewe, jeshi la mbinguni pia liko pamoja na wewe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Umoja, mko pamoja. Watu wa kanisa wawe na umoja. Wakisema tunaenda sokoni kuweka crusade, wanaenda wote. Haleluya. Wakisema kwamba tunahitajika fedha hapa ya kulipia hapa, wako pamoja, si wengine wanatoa wengine hawatoi. Ni makosa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wote wawe na umoja, sote tukapate kuwa na umoja, ile roho ya umoja ikakae ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama vile Baba, kama vile Yesu alivyosema, mimi na Baba tu mmoja. Anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Haleluya. Ndio maana nakwambia kwamba ukiniona mimi umemwona Mungu, umemwona Yesu, umeona Roho Mtakatifu. Nikikuona wewe pia ninaona Roho Mtakatifu, naona Yesu, naona Mungu, naona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ndio maana tukiwa hapa unapokea uzima, unapokea afya njema, unapokea amani, unapokea furaha. Yaani hivyo vyote wastahili kuvipata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vyote ni vyako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo vyote ni vyako, pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Utukufu, unatembea na utukufu wa Mungu. Unatembea ukiwa unalindwa. Hata shetani ajaribu namna gani kukuangusha, hataweza milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata akitengeneza silaha zake kujaribu kukuteta wewe, hataweza. Hizo silaha zote hizo hazitakuweza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaamini neno la Mungu. Neno la Mungu limesema kwamba kila silaha itakayoundwa ni kwa ajili ya watu wangu haitafanikiwa. Watazitengeneza lakini hazitafanikiwa. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Watu wa mbinguni, silaha zao wale maadui haziwezi kufanikiwa, hazitusumbui sisi. Haleluya. Upande wa waliookoka uchawi haufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi, uganga haufanyi kazi. Haufanyi kazi. Uchawi huko, uganga huko, lakini kwetu manyumbani kwa watoto wetu haufanyi kazi. Haleluya. Sema haufanyi kazi.
Haufanyi kazi.
Haufanyi kazi.
Haufanyi kazi.
Nani asemi hapo? Sema haufanyi kazi.
Haufanyi kazi.
Uganga na uchawi haufanyi kazi.
Haufanyi kazi.
Kwangu haufanyi kazi.
Kwangu haufanyi kazi.
Kwa familia yangu haufanyi kazi.
Familia yangu haufanyi kazi.
Kwa familia yangu haufanyi kazi.
Kwa familia yangu haufanyi kazi.
Kwa kazi yangu haufanyi kazi.
Kazi yangu haufanyi kazi.
Kwa mipango yangu haufanyi kazi.
Mipango yangu haufanyi kazi.
Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Uchawi, uganga upo, lakini kwa waliookoka haufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna uganga wala uchawi kwa Yakobo na watoto wake. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hayo magonjwa ni yao, hivyo visirani ni vyao, haviingii kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haviwezi kuingia, vinakaa huko mbalimbali. Tunasema wana view, yaani wanakutazama kwa mbali, lakini hawakufikii. Hawatakufikia wewe siku zote za maisha yako, hawatakufikia na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakufikia na nyumba yako kwa jina la Yesu, hawatakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kile kitu tunafundisha hapa ni ya kwamba watu wawe na umoja, kanisa la Mungu. Ukiona Mungu ameleta neno kama hili, inamaanisha kanisa halina umoja. Watu wanaposema tunaenda hivi, mtu anaenda na upande huu. Tunaenda hivi, yeye anaenda na upande wake. Sasa utaelewekaje? Bwana Yesu asifiwe. Sio tangu leo kila mmoja awe, tuwe na umoja wa kanisa.
Tuwe na umoja pale pale kwa familia, mama, baba na watoto wawe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa liwe na umoja. Ya tatu ni ile Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukapate kuangalia kile kitabu cha tatu, Mwanzo. Mwanzo mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6, anasemaje?
Nchi yote ilikuwa na lugha moja.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo, in the beginning, wanasema ni Genesis. Pale mwanzo maandiko yameanza na kusema nchi yote ilikuwa na lugha moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa lote linatakikana kuwa na lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisema tunaenda sokoni zote tunaenda. Tukisema tunaenda mahali fulani zote tunaenda. Yaani kanisa liwe na lugha moja. Na yeyote ambaye atakuja na lugha nyingine, huyo atakuwa ni shetani mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atakukemea kama hautakuwa pamoja na sisi. Bwana atakukemea. Bwana akukemee. Maanake hiyo ni roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Twaenda kumbe mtu anatuvuta nyuma. Hapana. Sema hapana. Sema hapana. Sema hapana. Sio hapa. Sio hapa. Hebu anza tena.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Yes. Na usemi mmoja. Yaani lugha moja na usemi mmoja. Aha.
Ilikuwa watu waliposafiri pande za mashariki,
Aha. Tunapoendelea na kwenda miaka inaenda. Aha.
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome tukayachome moto.
Yes. Yes. Yeah. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Aha. Yes.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Aha. Angalia hawa watu wenye umoja. Wanaongea lugha moja na usemi mmoja. Wanasema wanataka kujenga mji, tena wajenge na mnara, kilele chake kifike wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya maneno yalimshangaza Mungu. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameona kitu ndani yao, ya kwamba hawa watu wana lugha moja na usemi mmoja, haya maneno walioyanena haya watayafanya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na umoja, alijua huyu mtu yoyote ambao wana umoja na mwenzake, wakisema kwamba tuombe Mungu tutengeneze hili, linafanikiwa wakiwa pamoja na roho moja, hakuna mtu wa kuwazuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni vikundi vingi, nyumba nyingi, makanisa mengi hawana umoja, lakini wakiwa na umoja na usemi mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hawa wamekusudia kufanya jambo, mnara upige wapi? Mbinguni. Ehe, endelea pale. Wapi?
Tujifanyie jina ili tusipate.
Rudi hapo nyuma kidogo.
Wakasema, haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Tujenge mji. Aha. Yes.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
Aha.
Wakaambiana, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Amen.
Umefika wapi?
Waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ni ngapi hiyo?
Ni sita. Bwana akasema,
Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa watu walikuwa wana kitu wamesema, wanataka kujenga mji na mnara. Tena ule mnara kilele chake kifike wapi?
Mungu alipojua mawazo yao ama maongeo yao, akaja akashuka akawatazama, akajua hapo nisipokuwa makini wanafika hapo. Haleluya! Alijua ya kwamba hawa nisipokuwa makini wanafika. Tuendelee hapo mbele.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Aha. Yes.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Aha. Aha. Tazama watu hawa ni taifa moja na lugha.
Moja.
Aha.
Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
Aha. Aha. Sikiliza. Mungu mwenyewe anathibitisha na anasema ya kwamba hawa kwa sababu ni taifa moja, haleluya, na wana usemi mmoja, wana lugha moja, hawa hawawezi kuzuilika. Mungu mwenyewe anathibitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri. Anasema hawa hawawezi kuzuilika. Kikundi chochote, aidha mji, mama, baba na watoto, ama kanisa, wakiwa pamoja, wakiwa na lugha moja na usemi mmoja, chochote ambacho wanakusudia hawawezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote watakuwa wanafanya kwa pamoja, na kila mmoja moyo wake uko pale pale, hakuna ambaye anaweza kukosa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna anaweza kukosa kama kweli wako na umoja. Naomba hiyo roho ya umoja ikushukie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea roho ya kuwa na umoja na wenzako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya umoja ishuke ndani ya kanisa kwa kila mmoja ipokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walikuwa wamekusudia na makusudi yao hayazuiliki, maana lugha yao ilikuwa ni moja. Haleluya. Walikuwa wana umoja, wakisema wamesema. Tuendelee pale mbele. Aha.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
Aha. Yes. Wala sasa hawatazuiliwa neno waliokusudia kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wala sisi hapa hatutazuiliwa neno lolote ambalo tumekusudia kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Wala sisi hatutazuiliwa neno lolote ambalo tumekusudia kulifanya, bora tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bora tuwe na umoja. Na kuanzia leo ninaomba ya kwamba sote tukapate kuwa na umoja tangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie time hapo, bado dakika ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wa Mungu wakapate kuwa na umoja. Ndio maana nikasema kwamba hata katika familia nyingi zimekuwa zinaanguka kwa sababu ya umoja hakuna. Kanisa nyingi hawaendi mbele kwa sababu ya umoja hakuna. Tukisema ni wakati wa maombi, hakuna mtu anakuja. Wakuja watu wawili watatu. Wengine wote wamekwama wapi? Wamekwamilia kwa kazi zao. Kwani sisi hatuna kazi? Bwana Yesu asifiwe. Na waombea wale ambao wanakuja, wanaacha shughuli zao, wanamweka Mungu mbele, na waombea sana mfanikiwe katika jina la Yesu. Ukitaka kufanikiwa, sikiliza vizuri. Ni lisali moja peke yake, na haya mambo nayarudia tena, saa 11 mpaka saa 12, Jumatano na Ijumaa. Lakini watu wanajifanya wako busy, utakuwa busy sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ufike Jumatano, ufike Ijumaa kwa maombi, tuje tuombe pamoja. Kazi yako utafanikiwa sana, mipango yako unayoipanga utafaulu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananisikia hapa? Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Wale walioandikwa kazi sina shida nao, nina shida na wale ambao kazi ni zao, kama mimi, kama Bwana asifiwe.
Amen.
Nina shida na wale ambao kazi ni zao. Unakosa lisali moja kanisani, ukifikiri ya kwamba utakuwa umepoteza sana, inapotea yote. Lisali moja linakukosti, linasababisha mpaka ile masaa mengine pia hakuji watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Lakini ukiamua, na vile tumejifundisha hapa umoja, tuwe na umoja. Tukisema kwamba ni Jumatano tuko hapa saa 11, kila mmoja yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Yaani inamweka Mungu mbele, haweki vitu zako mbele. Haleluya.
Amen.
Shida ni watu kuweka vitu zao mbele. Unaweka kazi yako mbele, wewe unajua jinsi ya kuleta makato kwa kazi yako. Angalia sasa, unawafunga mwenyewe. Haleluya. Maana ni mpaka ufanye ya Mungu kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ni mpaka ufanye ya Mungu kwanza. Tena ni saa moja, amekupatia masaa mangapi? Saa 1, saa 2, saa 3, mpaka masaa mangapi? Mpaka masaa ni masaa 10. Bwana Yesu asifiwe. Masaa 10 na lisali moja. Sasa ukikosa hili lisali moja, umeharibu haya masaa yote. Haleluya. Alafu unaanza kulia, hakuna watu, hakuna makastoma, hakuji watu. Watakuja vipi na hutaki kufanya ya Mungu? Hawaji. Nisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jipange vizuri, usimkosee Mungu. Jipange vizuri. Ikifika time Jumatano nilisali moja saa 11 mpaka 12. Ijumaa nilisali moja saa 11 mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mbinguni mnasikia? Watu wa Baba mnasikia? Bwana Yesu asifiwe. Na mkifanya hivyo mtashangaa Mungu akapate kuwafungulia hazina zilizojificha kule gizani, msipate nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninaachilia baraka kwa wale wote ambao watakuwa wanatii. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sina shida na wale walioandikwa kazi, maana hata Biblia imesema ya kwamba wawatii mabosi wao. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya unga wenye wanapata pa. Lakini na shida na wale ambao wana kazi kama yangu. Imagine mimi huwa natoka pale saa 9. Saa 9 kwa sababu ya kutayarisha mambo fulani. Je, wewe hiyo uache tu uende mpaka saa 10:30. Saa 10:30 nachukua ile nusu saa ya kutembea mpaka kufika kanisani. Bwana asifiwe. Hiyo pia ni mbaya. Utakosa watu sana. Hiyo lisali moja utakosa pesa nyingi wazifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye nini? Wazifukuza. Ndio unawafunga mwenyewe. Yaani wewe ni mchawi wa kazi yako, unawafunga mwenyewe, unawafunga mwenyewe. Halafu unaomba Baba, naomba Bwana paje customer, hawaji. Maana huyo baba ndio unamkosea. Haleluya. Baba amekwambia twende tukalime, una ingwe zako ile kule. Bwana Yesu asifiwe. Umemuhepa, umekimbia, halafu umekuja mchana watakashima, utapewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Utapewa. Sikiliza, Baba atapatia wale watoto watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto watiifu ndio watakaopata, lakini wale ambao si watiifu utalamba. Nasemaje? Ule ni kulamba.
Nilikuwa nawasikia wanasema utalamba lolo, si lolo ndio ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzazi asiyependa watoto wake kumsikiliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Baba wa mbinguni anapenda tukamsikilize. Lakini tunataka tubariki, tunataka atufanyie mambo makuu, alafu sisi hatutaki. Haleluya. Wewe mwenyewe ukiambia mtoto wako afanye jambo fulani, kama hatafanya, akija kutaka chochote, wewe nipe shilingi 10 kanunue viazi, naomba sina, sikupata leo. Na unazo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba ni mjeuri, anakaa hataki kuwa pamoja na wewe. Ukimwambia twende na hivi hataki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, yako ni gani? Ya kwako ni gani? Uliacha? Oh, basi huyu hata kwanza niache hiyo saa 9 huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mama na wewe. Bwana asifiwe. Wewe ni wakuja mapema sana. Mama nashukuru anakuja mapema sana. Dada yetu pale anajitahidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wote ambao kazi ni zao, upatikane hapa saa 11 Jumatano na Ijumaa. Kama huna kazi wewe kwanza unatakiwa kuja asubuhi kuja kuomba hapa. Kuja morning glory, uje uombe hapa. Uombe mchana mzima, tunakupatia kazi mama. Ukimaliza kufua, ukimaliza shughuli zako, njoo chukue funguo pale. Njoo hapa. Njoo uombe, vunja kila nguvu za giza ambazo zinainukia watu wa Mungu. Hiyo ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu hana kazi. Hakuna mtu hana kazi. Sofia, ukiona pale umeboeka, njoo chukue funguo. Njoo hapa. Kuja omba, vunja kila nguvu za giza, weka moto, choma. Hizi kazi zina faida. Kufanya kazi ya Bwana kuna faida. Yaani anakutunza ile hujaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja, nataka nikupatie story. Usisahau somo letu ni umoja, tuwe na umoja kama kanisa. Mama mmoja alikuwa yeye ndo anasafisha viti pale kanisani, anafanya pale usafi pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja pale ndani akamwonea huruma, akasema kwamba yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mbele tafadhali, wachana mtoto. Ukiona mtu anaangalia nyuma mgote. Ama kama anaangalia chini, ni kumaanisha anasinzia, mgote. Nataka kila mmoja angalia hapa mbele. Mgonge, nimekupatia ruhusa mimi mgonge. Tuangalie kama ataleta vita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanya kazi ya Bwana ni mzuri sana. Yule mama alipokuwa anafanya kazi, kuna mtu pale akasema kwamba pana huyu anafanya peke yake kwa nini? Mngoje nimsaidie. Akaja siku ya kwanza mama ameshughulika. Akaja siku ya pili mama imeshughulika. Akaja siku ya tatu mama imeshughulika. Akaamua aje mapema zaidi. Akaamua aje alale pale kanisani ili ikifika saa 10 aanze kufanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akalala pale kanisani, ilipofika saa 10 akafanya usafi akamaliza. Mama mwenyewe anafanya usafi, alipofika pale anaangalia kumesafishwa. Akashangaa. Siku ya pili, siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaja akampata pale, akamuita akamwambia tafadhali. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mbele. Akamuuliza, mbona wewe unafanya kazi yangu? Akamwambia hapana, mimi niliona unachoka, nikaona nikusaidie. Akamwambia hapana, sitaki. Wewe haujui kile ambacho nakipata wakati ninapofanya hii kazi ya Bwana, haujui. Haleluya. Mafanikio yangu mimi Ni kwa sababu ya hii kazi ya Bwana. Vile nakuja hapa, nasafisha viti, nasafisha hii compound, ninasafisha hapa. Hiyo ndio inanifanya mimi mpaka ninaishi leo. Ninafanikiwa kwa sababu ya hiyo. Haleluya. Nimewaambia hao vijana wasiende nyumbani wachukue picha hapa. Na kwa sababu wametii, Bwana atawainua sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awainue hawa wa vijana, hawa watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotii unainuliwa. Hakuna kitu kizuri kama kutamkiwa maneno ya baraka na baba yako ama na mchungaji wako. Anakutamkia baraka. Yaani kila atakachokwambia unafanya hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ninyi mtakuwa mkija, kazi yenu ni kuombea hivi viti. Viguseni, mwambie Bwana hivi viti vipate watu. Hivi vyote mnavizunguka na kuvigusa na kuvunja kila nguvu za giza ambazo zinajaribu kuinuka hizi hivyo viti visipate watu. Nataka hivi viti vyote vikaliwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi yenu tangu leo na mtabarikiwa na hiyo katika jina la Yesu. Na chochote utakachotaka kufanya kitafanikiwa kwa sababu ile kazi nimekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuja unazigusa, unamwambia Bwana, takasa hivi viti vipate watu, visikose watu kila wakati, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ukitii unafanikiwa vya ajabu. Hata mahali ambapo ulikuwa unaona kwamba kuna ugumu, hakuna ugumu. Na hivyo ukifanya hivyo itaonyesha kwamba uko na ule umoja. Yaani unapoambiwa na baba yako unatii. Hakuna kitu kizuri kama kutii maneno ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili akutamkie baraka, ili njia zako zote zifanikiwe, uinuliwe, kila unachokihitaji upate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka, unakumbuka ama ukumbuki? Nikukumbushe. Haukumbuki? Wakati ulipokuja mara ya kwanza, huu mwaka huyu ndio alikuwa anafagia pale mbele, alikuwa anafagia, anahakikisha kwamba kumefagiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufanya hivyo Junior akapatikana. Haleluya. Leo alikuwa amemfunga tumbo, michawi ilikuwa imemfunga tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna Junior na nani mwingine? Judy na mwingine. We. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kazi hii, kufanya kazi ya Bwana, hii kutii kuna faida. Yaani hata kama njia imefungwa mahali fulani inafunguka kwa sababu wewe unampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanapata vitu kwa Mungu kwa sababu ya kutii, kwa sababu ya kuwa na umoja. Hawa walikuwa na umoja, wale Wakristo wa kwanza. Ndio Biblia inasema kwamba Bwana akaliongeza kanisa kwa sababu walikuwa wakiambiana maneno wanafanya. Kama ni kupika pamoja, wanakula pamoja, wanafanya mambo pamoja. So Bwana akafurahia kwa sababu ya kile walichokuwa wakikubaliana wanafanya kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Weka mkono wako kwa kichwa chako, mkono wako wa kulia. Sema, Baba, ninakuomba uachilie ndani yangu roho ya umoja na wenzangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ni jambo zuri sana kutii na kuwa na umoja na wengine. Wewe Junior, wewe kuja hapa. Ingia ndani Junior. Bwana Yesu asifiwe. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Simama hapa. Alaba. Waangalie hapa. Angalia hii kamera hapa. Angalia hii kamera hapa. Angalia hii kamera hapa. Angalia kamera. Sasa huyu mtoto huyu kwa kazi ya mama yake aliyokuwa anafanya Hapo kanisani kuja tu akifagia tu, anahakikisha kwamba ni pasafi, ni pasafi, ni pasafi. Junior akapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Lakini wachawi walikuwa wamemfunga tumbo ili Junior asipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto anaenda kuwa wa ajabu sana. Maana namuona mambo yake hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuwa wa ajabu. Unajua shetani mjinga. Akijua ya kwamba kutazaliwa watoto wa ajabu, huwa anajaribu kivyovyote afunge tumbo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mtu akifika mahali alipo Yesu anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikamuuliza mama, kwani huendi kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia anaenda kanisani. Wapi? Kule chini. Uliambia ni wapi? Alikuwa ananiambia anaenda kanisani kule kule, si upande gani huko. Nikamuuliza, kwani ulikuwa uombewi? Akaniambia alikuwa anaombea. Sasa nikashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mama, amini ya kwamba Mungu Yesu atakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kweli Yesu akamfungua. Haleluya. Na hata wewe pia kama kuna mahali umefungwa, funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Si lazima iwe tumbo, hata njia zako, hata nini chochote ambacho shetani amekiweka mkono wake, amekifunga, ninaomba kwa jina la Yesu kifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Funguliwa mahali popote ulipofungwa, funguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. So Mungu anatenda mema. Mungu anafanya makuu kwa watu wale wote ambao wanatii na kuwa na umoja. Kanisa liwe na umoja. Familia pale nyumbani wawe na umoja, wasonge mbele. Ndio maana nikakuagiza, nikakwambia kuanzia Jumapili ijayo ama katikati ya wiki, fanya bidii, hubiria mtu uje naye hapa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea upate kibali. Ninaachilia kibali. Yeyote utakayemwambia kuhusu kanisa asikatae, uje na yeye katika jina la Yesu Kristo. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vijana wahubirie wenzao waje nao. Kama ni wamama, kama ni wazee, wawahubirie wenzao waje nao. Usikae na mtu anaongea matatizo, wewe unaongea Mungu atakusaidia. Atakusaidia. Ujue watu hufungwa wewe. Kuna watu hufungwa hata wasifike kanisani, maana wanajua wakifika kanisani watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atafungwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuwa huru, hautafungwa tena. Lakini kitu kimoja, tuwe kwa pamoja kama kanisa, tuwe na roho ya umoja. Tukisema tukikusudia kufanya jambo fulani, tukapate kufanya kwa pamoja. Maana Biblia imesema kwamba wanaokusudia kufanya jambo hawezi kuzuiliwa. Huwezi kuwazuilia. Huwezi kuzuia watu ambao wamepanga wanataka kufanya jambo fulani. Hawezi kuwazuilia. Hata Mungu mwenyewe ameshuhudia katika neno lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ameshuhudia. Ndio maana unaona walipokuwa wamepanga yani munara ufike mbinguni, Mungu hakutaka munara ufike mbinguni. Akaja akawachanganya. Wakachanganyikiwa ile lugha yao, akawakoroga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanapokuwa na umoja, wanapoongea lugha moja, wakiwa na nia moja, hawazuiliki. Watakwenda mbele, shetani apende asipende, watakwenda mbele. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Amen.